Tumeona baada ya Yamoto Band kutokuwepo, sio kwamba wasanii wale ambao wameenda huko wanafanya poa sana ukilinganisha na kipindi ambacho walikuwa Yamoto Band.
Yeah. Yeah. Ndio.
Unafikiri changamoto iko wapi? Tatizo iko wapi?
Cha kwanza Mungu huwaga
Mm.
mkijiunga kwa pamoja, kwa mfano, na ndio maana makampuni mengi au mtu yote anayeandaa biashara yake kwa imara zaidi hawezi kukaa mwenyewe, yani hawezi kujiweka yeye mwenyewe ili aendeshe biashara yake.
Mm. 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 Mm.
Atatafuta watu wasaidizi, watu wa mawazo, watu wa kumpa company, yani mradi biashara yake iweze kuwa nzuri zaidi, na utaona kwa muda mchache inaanza kufikia mafanikio.
Mm.
Kwa hiyo sasa kipindi kile, kwa sababu tulikuwa tuko pamoja na wote tuna shida, tuna njaa kali, kila mtu katoka mazingira yake.
Okay.
Kwa hiyo tulipokutana kwa pamoja na wote tulikuwa na lengo moja, nia moja, dhumuni moja.
Mm.
Kwa hiyo Mungu alishushaga riziki ya pamoja.
Okay.
Alishusha riziki ya pamoja. Kwa hiyo ndio maana ikawa ni rahisi sana kila mtu.
Hapo nimekuelewa vizuri sana. Nataka nijue ulianza lini uhusiano na AMBER RUTY?
Ndio. Sasa
Zungumza, tumeona kwenye social media mambo yakisambaa kweli kweli.
mimi
Bwanake AMBER RUTY amepiga sana yule binti madamu manini, yani hatameniki, lakini chanzo ni ENOCK BELLA.
not, si mimi kwenye chanzo cha ugomvi wao, labda walikuwa na sababu zao.
Mm. Mm.
Ukaribu na AMBER RUTY, mimi sinaga ukaribu na AMBER RUTY, isipokuwa AMBER RUTY alikuwa na namba yangu.
Mm. Mhm. Okay.
Alikuwa na namba yangu, na pia aliwahi kusikia kwamba bwana Enoki ni mtu humble sana.
Mm. Okay.
Yani mtu smart ambaye unaweza ukamuomba ushauri au ukamtumia kitu chako, bwana mimi na shida hiki kitu, na akaweza kukutatulia kama muda huo anaweza kukutatulia jambo lako.
Mhm. Okay. Mm.
Kwa hiyo yeye akawa ananitumia sana project zake, nyimbo zake zile za singeli zile, yani ngoma zake kwa ufupi alikuwa ananitumia, bwana bro, hiyo unaonaje, unaisikiaje?
Okay. Mm.
Sometimes mimi nilikuwa namshauri, sometimes nilikuwa nasikiliza, sometimes nilikuwa namsupport kwa kupush labda wakati mwingine.
Mm.
Kwa sababu naye pia unajua wasanii ni ndugu, hata kama mtakuwa labda mnatofautiana katika ile kiimbaji wenu.
Nataka tuende kwenye point, usiongee sana. Tuende kwenye point. Issue yako na AMBER RUTY. Hizi ambazo tunaona kwenye social media zikoje?
Hizi mimi sijui kwa sababu mimi nakumbuka kipindi cha nyuma, kipindi cha nyuma huko tu nilikuwa nahitaji kutoa ngoma.
Ulikuwa naye.
Kipindi cha nyuma nikamwambiaga yeye, nikamwambia maana mimi nahitaji kutoa ngoma wana kipindi hiki na mimi.
Okay. Mm.
Akaniambia umekaa sana bro, nikamwambia nimekaa sana lakini sasa hivi nahisi ndio toka muda mzuri.
Mm.
Ndio kipindi hiki kwa tunatoa loko loko.
Mm.
Akanambia basi mimi nina wazo, kwa nini usitengeneze attention?
Mm.
Katengeneza kama issue hivi ambayo inaweza ikasupport labda mziki wangu mimi ambao nataka ni drop kwa wakati.
Muziki wake. Mhm. Mm.
Nikamwambia ulikuwa na wazo gani? Akanipaga idea yake.
Mm.
Umeona, baada ya kunipiga idea yake, kwa sababu mimi nilikuwa na
Mm. Au yale mambo ya AMBER RUTY. Mlikuwa mnamaliza huko.
sikia kwanza. Mimi nilikuwa na show fulani hivi mkono, nilikuwa nataka niende na yeye na wasanii tofauti tofauti, akiwemo na yeye pia, kwa sababu yeye kipindi kile ndio alikuwa mikiki sana kwa sababu ya issue zao zile skendo zao.
Okay. Mm.
So lakini baadaye issue ikaja ikaharibika. Kwa hiyo mimi nikataka pia nimtumie katika video yangu, lakini kaona sasa kama wakati hautoshi. Kwa hiyo nikamwambiaje, basi kama hautotumika kwenye video yangu
Mm. Unajua unakwepa swali langu. Kwa haraka haraka kwamba yule bwana wake amekamata message zako wewe za kimapenzi kwenye simu yake.
na
Hiyo ndio kitu ambacho nataka nijue kati yako wewe na AMBER RUTY.
sasa hizo issue sio za kweli, yani kwamba mimi labda namtaka yule, lakini mimi ni mara nyingi tulikuwa tunatengeneza, mimi labda nikiwa na jambo langu nataka kulifanya, au yeye labda kwa ngoma yake labda na sometimes alikuwa ananiambia bro, mimi nisaidie.
Mm. Kwa hiyo ina maana ile namba ile mtu ameifake. Mm. Mm.
So ile tulitengeneza, tuliifanya kwa awali.
Nataka nijue kwa nini bwana yake amempiga, alafu chanzo ni wewe.
Hiyo kumpiga, kwenye kumpiga mimi sina uhaki, sijui, yani mimi sihusiki kwenye mipigo vyao.
Mbona unakwepa hapo? Eh. Message zako za kimapenzi zimefikaje kwenye simu yake?
Nisikilize kwanza Hadija, twende taratibu, twende taratibu. Iko hivi, unajua
Eh. Mhm.
kama ningekuwa mimi ni chanzo au mimi ni sababu ya kumpiga, basi yule mwanamume wake angeweza kunitafuta
Mhm. Okay.
kwamba Enoki bwana, kwa nini umefanya hivi?
Labda nakuogopa.
Moja mbili, no, not.
Mm.
Angeweza kuniambia, lakini hakuweza kuniambia, na mimi sasa ikawa sababu mimi kumtafuta yeye.
Mm.
Kwanza nilikuwa namtafuta sana Mungu.
Tuachane na hiyo, bado unajichubua.
Yeah. Hapana.
Ah, zungumza.
Kujichubua?
Leo nashangaa baba, tofauti na yule ambaye namjua mimi hivi karibuni.
Hapana. Sisi tuko wawili, sisi tuko watatu.
Kuna mmoja wewe ndio yule ambaye siku ile ulikuwa uwanja, I mean ulikuwa viwanja vya Sabasaba.
Tuko watatu. Hapana, hapana. Nilitakiwa nifike lakini sikufika.
Ulikuwa na bendi ya nini wanaita Tuku Stars. Sema tu, sema tu.
Hapana, hapana. Mimi mdogo wangu yuko na ndo anafanya nini? Mubela anaimba na kina Papi.
Sasa ndio mfanane kila kitu.
Ana kina na Papi. Yeye ni mweupe afu ni mrefu.
Ni mweupe anajichubua?
Mweupe tu automatically, kwa sababu mzee wangu mimi pia hivyo. Mimi nimefuata kwa bibi mkubwa rangi yangu.
Sasa sielewi hapa. Of course kwa yule ni mdogo wako.
Yeye mdogo wangu kabisa.
Na mnafanana kila kitu mpaka sauti.
Sasa ya na kitu.
Sasa mbona kwenye upe mfanani?
Sikiliza nikwambie kitu bwana Dijaro.
Zungumza tu kwenye Papaso.
Baba mzazi sikiliza sasa.
Eh.
Mimi iko hivi.
Mm.
Mimi black, mamangu mimi black. Marehemu mamangu mimi.
Ah, okay.
Ni mtu ni mweusi.
Mm.
Lakini mzee wangu mimi ni mweupe mzee wangu.
Mm. Ah, okay.
Mzee wangu mweupe.
Mm.
Babangu mdogo mimi, babangu
Mm. Na yule ni mdogo wako toka nitoke au baba ndo mmoja?
baada ya mimi ni yeye.
Mm.
Baba mmoja tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja, na tumetoka wote tumbo moja.
Okay, hapo nimekuelewa.
Na ni mdogo wangu kabisa yani.
Kwa hiyo sio wewe yule ambaye unajichubua.
Ana ajichubui.
Hata yule pia kumbe hajichubui.
Ajichubui ni weupe wake.
Lakini unafikiri kwa nini mpaka sauti inafanana vile? Ah.
Sasa kwa sababu tuna asili moja, tumetoka wote sehemu moja, tumbo moja.
Mm.
Sasa vya kutofautiana ni vichache sana. Na ndio maana pia wakati mwingine kuna wakati hata mimi simu yake alikuwa keka lock labda taa ya macho ile alikuwa kekaga lock ya macho, mimi nikifika naifungua.
Mm. Haya, turudi nyuma kidogo.
Ndio.
Tuliona wasanii kutoka Yamoto Band baada ya kuvunjika, Mbosso alienda WCB, alafu Aslay alibaki na meneja Chambuso.
Ndio. Na Chambuso ya.
Wewe ulienda upande wake.
Kabaki na harakati za Bongo ambaye ni John alikuwa anatusupport.
Ehe, unaona sasa wewe ulibaki wapi? Mm.
Mimi ndio nilibaki katikati ambaye niko kwenye hohehahe.
Mm.
Yaani mimi nilikuwa sielewi niende wapi, huku nikae wapi.
Ah. Mm.
Sasa mimi kila nikitafakari hapa nampata nani hapa kwanza kunishika mkono, ikawa kidogo ni ngumu.
Mm.
So lakini kulikuwa kuna brother yangu mmoja hivi alikuwa anaitwa Edwin.
Okay. Mm.
Alikuwa na Ben Q ambaye sasa hivi ni meneja wa Kayumba.
Mm.
Yeye iliwahi kwenda kwa sababu alikuwa mwanangu sana, tokea mkubwa na naye kipindi hiko.
Mhm.
So nilimwambiaga bwana kwamba bwana mimi bwana nataka nitoe ngoma. Nimekaa muda mrefu sana sijatoa ngoma, lakini wanangu wengine washatoa migoma yao, wakaniambia sasa hapa kweli inabidi tukae chini tuweze kufight.
Mhm.
Wacha tumshirikishe na brother yetu Edwin tujue nini ambacho anaweza akasupport.
Ndio.
Kweli kuweza kumfuata na kuzungumza naye akakubali, akasema sawa, mimi tutakuwa na support. Yaani kama ni as a family, yani support mimi mdogo wake.
Yeah. Mm.
So akani support, sio kwa management, lakini alikuwa ananisupport na namshukuru sana, Mwenyezi Mungu amjalie na ambariki sana kwenye harakati zake.
Kwa sasa hivi unasapoti na nani?
Saizi harakati zangu tu na labda na mimi kama mimi na baadhi tu marafiki ndugu zangu.
Wewe kama wewe.
Unajua nilitengeneza timu kubwa pia Nairobi.
Mm. Okay.
So wakati mwingine hata wao huwa wananipa company. Ni
Mm. Nasikia Nairobi kuna mwanamke alikuweka ndani.
hapana. Hizo unazitoleaga wapi hizo baba mzazi?
Tunapapasa kila sehemu.
Hizo mimi sijui, mimi sijawahi kuwa na mwanamke na akaniweka ndani. Yaani sijawahi.
Lakini si ndio hivyo Nairobi kwa hivyo.
Nairobi nilienda kwa sababu ya media tour.
Na yule Mombasa sijui ulimpiga chini.
Sijawahi. Sijawahi naye viboko vyako hata ningekuwa nakucharaza, ningekuwa mimi ndo kwenye mashine hapa.
Eh.
Ningekuwa nakucharaza mimi.
Mm.
Hapana, mimi sikuwaga na mwanamke ambaye amenifungia Nairobi.
Mm.
Isipokuwa Nairobi kuna watu waliweza kunipokea, yani kuweza kuniambia bwana Enoki bwana njoo.
Okay.
Walitoka tu kunipenda, nao walikuwa wanaitwa Alka.
Mm.
Ndio wale ambao walijitengenezea ngoma yangu ya Walifuata Jina, lakini pia wao pia ni sababu kunikutanisha na Waile, nikaenda kufanya naye collab. Yeah.
Haya, ulisema kwamba hakuna chochote ambacho nakimiss kwenye bendi yenu ya Yamoto Band, kwa sababu kama ni kumiss ni muda mrefu sana umiss chochote, lakini kitokea sasa hivi labda mdau akajitokeza kwamba bana, mimi nataka ile bendi irudi, namtaka ENOCK BELLA, namtaka Mbosso, namtaka nani, Aslay, anataka wote, Beka on Flavor, na ameweka mpunga maana.
Yeah. Muda mrefu sasa hizi. Muda mrefu. Anataka wote.
Mko tayari?
Ata kwanza atakuwa na kipengele.
Mm.
Atakuwa na kipengele sana. Unajua kwanza lazima wapo na wapo kweli na wana uwezo watu, kuna watu wana hela.
Sababu wadau wapo juu, pesa zipo juu, mtu akitaka kuwekeza.
Yaani kuna jambo hapa kati.
Mm.
Cha kwanza lazima kakae na mkubwa. Kwa sababu mkubwa yeye ndo mchonga vinyago.
Kubwa fedha.
Yeye ndo aliweza kutuchonga sisi na kututengeneza na kutuweka leo hapa tulipo.
Okay. Mm.
Lakini pia lazima pia mkubwa lazima atampa njia nini afanye.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Sio kwamba mkubwa atasema hao mimi wao ni wangu, lakini atampa njia.
Nishakuelewa. Hapo nishakuelewa. Aya, ikitokea sasa bendi narudi lakini labda kuna msanii umtaki pale.
Kwanza yeye mwenyewe
Unasema bwana kama hii bendi narudi mimi fulani simtaki. Nani kwa haraka haraka nani ambao umtaki kwenye ile bendi arudi?
nawapenda wote mimi ndugu zangu.
Ah, zungumza.
Kufa kufa nizike.
Hawasikilize redio, unazungumza tu.
Wallahi lazim. Mimi mwanangu hata niamke kesho.
Mm. Nani ambao uligombana naye pale kati ya wale wanne?
Sijawahi, ingawaji changamoto ndogo ndogo zipo kwamba bwana mimi mtu kaangusha speaker, bwana kwa nimeangusha speaker yangu.
Umuombe msamaha. Mm. Okay.
Ni vitu vya kawaida, lakini hatukuwahi eti kwamba nitakupiga haijawahi kutokea.
Okay.
Aje kutokea wewe, ndio maana ukaona tukija kwenye interview jiji bana, ndani sokoni jiji wote kikosi tena sokoni, nenda mkalale wote.
Bwana, sasa tuongelee ngoma.
Sasa wanagombana vipi?
Tumeongea mambo mengi sana.
Mzee wa Mikito Nunu.